Mwali kaingia, mwali kaingia, mwali kaingia. Wala mwali kaingia, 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 mwali kaingia. Mwali kaingia, mwali kaingia, mwali kaingia, mwali kaingia, mwali kaingia, mwali kaingia.
Mleta wapi huko?
Wala mwali kaingia, mwali kaingia, mwali kaingia. Kijana, pole sana kwa masaibu yanakukuta. Umeleta ukiwa hujitambui, na alokuleta ni ndugu yako huyo. Kijana, wewe una nguvu kubwa sana, naomba unisikilize kwa makini sana. Na nguvu hizo zinaelea mpaka dakika hii hazijampata muhusika, ambaye muhusika huyo ni wewe. Hivyo basi, hizo nguvu unazotakiwa kuzipata, unatakiwa ukasaidie kijijini kwenu. Kwa leo nimekuponesha kukuzindua. Kwa sasa hivi sina uwezo wa kufanya kitu chochote, hivyo nitawaruhusu muende. Itakavyokuwa nirudishie majibu hapa. Wele mwali kaingia, mwali kaingia leo, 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 mwali kaingia. Kurukutanta. Wele mwali kaingia, mwali kaingia leo, mwali kaingia.
Ah, ndugu yangu vipi ese? Kwema?
Toni na Matengu. Nashukuru sana ndugu zangu kuja kunitembelea.
Kweli mwanangu.
Naumia sana ndugu yenu.
Ah, pole sana mwanangu.
Hakika kweli mpo pamoja na mimi.
Kweli kabisa ndugu yangu. Unajua imekata kama wiki 2 sijakuona kabisa kule shamba cha Liwanga. Sasa sio poa nikiendelea kuvuka, si unaelewa dingi. Tuko wote muda wote dingi. Sasa ngashanga mbona mwamba simuone kabisa. Siku mwanangu kwa moja kukufanyia uone kama au I say.
Inabidi tufanye mpango tukupeleke kwa mtaalamu, sio kwa staili hii. Hii itakuwa ni michezo ya mtu.
Chali, kwa hii kitu dingi nundu hii. Ah, sio poa chali wangu kabisa. Alafu shemeji kwani yuko wapi dingi?
Shemeji yenu kaenda kunitafutia dawa, katoka hapa ana muda sana.
Kijijini kwetu kule kuna mtaalamu wakati wetu kamdegeree chali wangu.
Mtaalamu.
Eh, mtaalamu kuna mama mmoja kule ni moto kabisa mwanangu. Kama unakumbuka kipindi ile tulikuwepo shamba kule, yule mama yule anaitwa Biki Pompi, mwanangu yule ni moto. Yaani tukienda yule mwanangu lazima utakuwa unyama mwanetu.
Wanangu, kwa hilo mnanisaidia, nitashukuru sana.
Itabidi mambo tufanye hivi.
Kwa staili hii sio kawaida.
Naumia sana ndugu zangu.
Ah, pole sana.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Ehe.
We binti, unajua kuna kitu mimi kinanichanganya.
Kipi hicho mama?
Juzi tumekutana tena pale.
Mama, mimi kiufupi sielewi kabisa kinachoendelea, kwa sababu mimi binafsi nilishtukia nipo katika mti mwembe, alafu pembeni yangu kulikuwa kuna chizi anachekacheka tu. Kwa hiyo nilikuwa sina jinsi, ikabidi nikimbie.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe yani umejikuta tu uko chini ya mwembe, alafu pembeni yako tena unakuta unakuja kumuona chizi?
Ndio.
Ah, Makivunde, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, Mariamu mzima?
Mzima. Mama,
Wewe kalia chuma. Hebu subiri bwana.
mimi basi mimi niende.
Ah, wewe nenda kwanza, msikie.
Ah.
Tuonana baadaye.
Sawa.
Eh. Kalia chuma. Hivi ile siku mnahakikisha Kobelo mlimtupa kweli?
Ile siku mamangu mimi nilichotoka kumpima pale kuwa kafa. Mimi na uhakika kabisa maana tulimbeba tukampeleka polini. Kule mimi nimekaa kama dakika 5 nikawa namwangalia. Kuna kitu nikifanya kule kwetu wanaitaga kaburi limo, yaani nichukue ile jiwe nikamwekea kwenye kichwa, yule hawezi kuinuka kamwe. Yaani ninavyokuambia mama, labda Yesu ashuke aje kumuinua pale. Kwani vipi, kuna shida kwani?
Ah, hamna, hamna hata shida. Kwa hiyo
Yaani hapa unavyoona nimetoka shamba kwa sababu sasa hivi nina amani kabisa. Nimetoka nimefyeka yale mahindi maana yule alikula mahindi yangu yote. Kwa hapa nina mpango kesho niamke nenda mke wangu pale tukaanze kulima upya kabisa mamangu.
Ndio.
Eh, kwa hiyo ilikuwa hivyo tu, haina shida mamangu.
Basi sawa baba, unaweza kaenda. Haya, naona na mwai kaundime tena maanake.
Wangu mie.
Eh? Haya bwana. Mbona mimi napata mshangao hapa, sielewi unajua. Huyu anasema ajitukia yuko kwenye mwembe, lakini pembeni kuna chizi. Huyu naye anasema wamemtupa tena, wamemtupa mbali kabisa, tena amemkandamiza na jiwe. Hivi itakuwa kweli yule amemtupa mbali? Atakuwa ina maana itakuwa kuna chizi tena mwingine hapa kijijini? Ah, wewe inanichanganya, sielewi kwa sababu nilikuwa naenda hivi, sasa nirudi kwanza. Hapana, mimi naona niende hivi, lakini baadaye nifanye mpango, niende kwa Bwana Kiza nikampe taarifa, na ikiwezekana hata Bibi Kipope nimfuate. Wacha niende kwanza hivi.
Chief, nimekuja kusikiliza wito wako.
Sawa sawa. Bibi Kipompi, nimekuita huku maporini, nataka kujua jambo. Watu wazima wa himaya yangu nashindwa kuwaelewa, hususan Kiza. Kiza kila anapokutana na mimi anazungumzia habari za siri. Yeye ni mkongwe katika hii himaya, anajua siri nyingi za hii himaya, amewahi kufanya kazi na mzee wangu, lakini anashindwa kuniambia hiyo siri. Kila nikikutana naye, mimi ninajua siri, mimi ninajua siri. Ndio maana nimekuita hapa, nataka kujua hiyo siri anayezungumzia Kiza ni siri gani?
Chief, wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, mambo mengine unaweza ukayafanya wewe mwenyewe. Mimi iko kitu sikielewi na sijui siri aina yoyote aliyokuambia Kiza. Kiza ni mtu mbaya, anasambaza ubaya katika kijiji chetu cha Chekeleni. Mimi sijui kitu chochote Chifu, nakuhakikishia.
Wewe na Kiza kama pete na kidole. Wewe rafiki yako mkubwa ni Kiza, nalijua hilo, na anapozungumzia habari ya siri, naamini hata wewe unajua. Nimekuita huku, nataka uniambie, yeye kila siku ni wa kuzungumza siri. Kwa nini hiyo siri apende kuzungumza kwangu mimi? Kwa nini asiseme kwangu mimi niijue hiyo siri?
Nakuhakikishia chifu, mimi sijui kitu chochote na sina siri aina yoyote. Huyo Kiza ni mtu mbaya katika kijiji, kila siku yeye kazi yake kusambaza ubaya. Kwa nini? Wewe umeshakuwa mtu mzima sasa hivi, sio mtoto mdogo. Mambo mengine unaweza ukayafuatilia. Na kuomba chifu, mimi sielewi chochote na sina siri aina yoyote. Tuliongea mimi na Kiza na sijui chochote, nakuhakikishia chifu.
Bibi Kipompi, nakupa jukumu moja.
La kumfuatilia kwa kina Kiza na hizo siri anazozisema kwamba anazijua siri. Nataka uje uniambie siri hizo ni siri gani?
Sawa chifu, nitafanya uchunguzi, nitalolipata lolote basi nitakuwakilishia.
Unaweza ukaenda.
Sawa chifu. Ah, chifu ni na siri gani nzito huyu Kiza? Mbona
Siri, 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 siri. Kinguya.
Ndiyo chifu.
Hawa lao ni moja. Kiza yeye ni mtu wa kuzungumzia siri, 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 siri. Hawa ni wa kuwachunguza hawa.
Nani niachie? Ah, kumbe wewe. Ah,
Umechoka mwenyewe.
Unanitisha.
Oh my lord.
Nikajua ushavamiwa tayari.
Kaundime.
Niambie mume wangu.
Unajua nilitoka nilienda kuhangaika yote kwa sababu yako. Nataka nifanye mwanamke wa tofauti sana, mwanamke ambaye unaonekana na kuvutiwa na kila mtu. Nilipomaliza kazi nikapita mnadani, nikaona nikuchukulia zawadi hii.
Nini tu mume wangu? Nikafungua hapa kumbe bomu.
Eti sije kama bomu, kwa mimi nikuletee bomu nikuletee. Hilo bomu bomu gani?
Hmm?
Hilo bomu bomu gani?
Haya mabomu yakoje? Mume wangu. Si nguo.
Sio nguo tu, uone pundamilia ndani yake. Wewe ni mwanamke ambaye uniona unaendana na hadhi yangu. Ni mwanamke ambaye nina uwezo wa kutengeneza kivyovyote niwezavyo. Nataka hata ukipita mtaani leo hii umeonekana na Bibi Kipompi, asishangae tu kwa nini yani umepona, yani ashangae kwa nini unapendeza tofauti na wanawake wote katika hiki kijiji.
Asante mume wangu.
Yoyote nitakaojua anatembea na wewe, nitamuonesha kuwa mimi mgogo. Yona kumbata mdala wangu niko dola mulungu akumanya nene nani.
Nangu mimi hapa kijijini hatutarajia mimi nimeolewa naye. Nani aniibe hapa kijijini? Basi twende ndani basi nikajaribishe nguo kaje.
Sawa, twende. Nafurahi sana kuwa na mwanamke kama wewe. Kwa kwetu kule Dodoma vitu kama hivi hawapati. Eh? Unajua nimebarikiwa kuchagua mwanamke mzuri sana Kaundime. Nakupenda. Penda sana. Nasikia. Wewe mwanamke mzuri sana. Ah, hichi kijiji kimebarikiwa kuwa na mtu mzuri wa kusababisha watu wawili wapenda nao wakae sehemu na kuenjoy na kuona raha za hiki kijiji. Kaundime. Nashukuru Mungu nimepata mwanamke mwenye upendo, kunithamini na kunijali. Kiukweli unanivuruga. Yaani ka Dodoma nampelekea Binyangali. Yo mdala wangu. Hem, njoo tukae kwanza hapa mke wangu. Ah. Haki ya Mungu, nilijua kupointi. Nilijua kuchagua kiukweli. Ah.
Usikae hapa utaumia. Njoo nikupakate mke wangu. Kaundime. Unajua katika wanawake wazuri kwenye hichi kijiji chote nimempata mimi Kalia Chuma. Ya kunisaliti Kaundime. Mama, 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 mama. Unajua kwa Dodoma cha kwanza sisi familia yetu. Wewe usione mimi naitwa Kalia Chuma. Mimi babu yangu mzababu alikuwa anaitwa Mzee Nyachuma. Yaani wewe ndo mzee, yaani wewe ndo konta. Yaani kama hapa hivi mwenyewe ndo maana kufanya wewe mwanamke kama malkia, yani mimi mwenyewe nataka niwe konta kwenye hichi kijiji.
Nani huyu anajikuta anakuja kuenjoy kwenye mto huku? Na nani kawapa ruhusa hii? Hawajui kama Kingula ndo anastahili kwenye himaya hii kuenjoy na cheupe chake. Sasa hawa wanajikuta kama wao ndo wenye himaya. Sasa hawa ni mwendo wa kuwachezea mchezo hawa. Hawanijui kama mimi ndo mwenye himaya yote na Cheupe ndo anastahili kuenjoy kwenye himaya yake. Sasa hawa ni kuwachezea mchezo kama wabukubuku wa 2000 mbili. Hawanijui hao. Kaundime.
Kaundime, ushaanza kunikera. Mlikuwa mmepanga kukutana na Gerard huko.
Mama wangu, mimi sijapanga kukutana na mtu.
Watu mnapenda kuharibu siku zangu mke wangu.
Mimi sijapanga kweli kukutana na mtu.
Huyu sio Gerard. Unajua Gerard kazi yake ni kuangalia tu wanawake za watu. Hana lolote. Sasa ndio watufuate mpaka tupo mimi na wewe tena bado anakuita mke wangu. Kisa unajua mimi nakupenda basi tunapenda ni unikorofishe jamani Kaundime. Mbona unakuwa hivyo? Mbona unanifanyia hivyo? Sawa, sija kanitoa kwenye mudi. Maana siku yenyewe ni special kutoa huku mke wangu kwa sababu ya mapenzi yangu. Mimi nakupenda Kaundime, ndio maana hata nachanganyikiwa nikishasikia mtu anakuita ita mimi navuruga, afu sauti ya kiume ujue hiyo. Sio kanitoa kwenye. Mimi siwezi mimi Kaundime kwako ndo nishafika.
Kaundime.
Acha utani. Kuna mtu yuko amevaa. Hivi mwanaume, kwanza inuka, toka. Kaundime.
Sijafanya kitu mume wangu.
Hii sauti si ya Gerard, sio Azizi. Wewe Azizi! Gerard! Kaundime, mimi nishakwambia. Ama swala ya wanaume wako, yani mimi na wewe tupo tena bado tunanzarau kiasi hicho mke wangu, yani wanakufuata mpaka huku jamani. Yani siku ambayo nimeiandaa mimi Kaundime, mimi nimetoka huko mamangu nimefanya kazi na kupendezesha mke wangu, kumbe wewe ukitoka huko unakuja huku unakutana na wanaume wengine. Au mimi kupenda kosa mke wangu?
Hapana, mimi sijafanya kitu. Mimi simjui ananiita nani.
Kaundime. Kaundime. Njoo basi mimi tufanye mimi sijasikia chochote basi njoo. Kaundime njoo. Eti mashavu yale.
We Kaundime.
Ah, Kaundime. Hapa kuna usalama mke wangu. Ah, hapa si pazuri. Yaani nikija kujua mtu yupo na wewe, atanijua mimi nani. Yaani nakusanya nyengo.
Odi jamani.
Karibu shemeji.
Asante.
Babangu mimi huyu.
Asante, nimewaita huko mbele, nimeita sana. Kumbe mpo huko.
Tupo huko karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante, habari za hapa?
Hapa mzuri, si huko tokako.
Mimi huko nilipotoka.
Nini tena? Na mwenzangu kwanza anaendeleaje?
Ana hali mbaya shemeji.
Hali mbaya?
Sijui hata nikusimulie vipi yani.
Hali mbaya?
Wewe acha tu shemeji.
Shida nini tena?
Siri zimevimba. Yaani acha, na hali mbaya sana.
Shemeji, hapo nikwambie kitu kimoja. Hilo busha. Hilo busha na hapo nikwambie shemeji, huwa atakuwa akatembea na mke wa mtu. Kama sio mke wa mtu, basi kuna mpenzi wa mtu katembea naye, ndio maana akafanyiwa hivyo. Yule mwenye yule mtu kaumia, kamua mto hilo.
Mume wangu wewe nao una uhakika gani?
Hapo sawa, mimi sinayaona. Yaani hata hapa yanatokea. Yaani hata mimi unaona ningekuwa sijatulia. Kwani ushawahi kusikia mimi kuna tembea sijui na mke wa mtu maana mtaka mtu? Hayo maswala yapo, mimi mpaka Dodoma nimeyaona hayo mambo yapo.
Mwanao kwa kujisifia.
Mimi sio najisifia, mimi nakwambia ukweli.
Shemeji, hilo ni busha, yani huyo mtu, yani kuna sababu tu mpaka kimetokea hivyo. Umeona huyu mdogo wako kalala ndani karibia wiki nzima anaumwa.
Sasa mbona mkunipa taarifa jamani?
Kuvurugwa tu shemeji yangu. Tayo basi unafikia hata mawazo yalikuwepo. Yaani alivyopona huyu ndio kidogo tukawa anasema mara niende nikamwone dada, nikamwambia usijali utaenda sana na wasiwasi hata kumruhusu kuja huko. Hem, tuachane nayo kwanza, turudi kwako hapo shemeji. Bwana shemeji, yule mwanaume mwenzangu, tatizo lake tatizo langu, inabidi tutafute namna tumsaidie. Mimi nilikuwa naona kitu hichi kimoja, nenda kaongee naye umwambie aje huku. Huku kuna msaada mkubwa, kuna bibi anaitwa Bibi Kipompi, huyo ndo anayetusaidia matatizo yetu hapa yote kijijini. Hata huyu wakati anaumwa nilikuwa najaribu kwenda kule kwake, sema tulikuwa tunapishana, sikuwahi kumkuta, ila akija yule, mimi na uhakika kabisa, yani itakuwa tatizo lake limeisha.
Kwa hiyo atakuwa sawa kabisa.
Atakuwa sawa. Mimi najua yule mwanaume tukikaa mimi na yeye hatuwezi kufichana jambo, ataniambia tu ukweli wote, na hilo swala tukienda kwetu tunamaliza tu, kazi inakuwa rahisi.
Basi sawa shemeji, lakini nawaza sijui hata nitambebaje, maana ile hali yake alivyo, hata kutembea tu ni shida.
Tutajua cha kufanya shemeji.
Basi sawa shemeji, acha mimi niende, maana si unajua kijijini kwetu kulivyokuwa mbali.
Ah, kweli. Hivyo sikuna ndizi kweli zimebaki, hebu kachukua mletee mwenzio chai.
Ah, ngoja dadangu nikuandalie andalie upate hata kifungua kinywa.
Jamani, yani tangu ile tatizo litokee, hata hamu ya kula mnafikiri ninayo? Yaani sina hamu ya kula kabisa.
Basi hata maji.
Hapana, kwa kweli, acha tu.
Shemeji, hayo ni matatizo tumwambia binadamu. Usishindwe kula eti kisa hivyo. Jaribu hata upate nguvu ya kutoka hapa, ili jua kali na kwenu mbali, angalau upate kanguvu cha kutembea kufika kule shemeji. Hata ndizi tatu shemeji yangu, tie baraka kwenye nyumba yangu.
Sina hamu ya kula kabisa.
Nonje shemeji yangu, matatizo tumwambia binadamu.
Nashindwa hata kufanya kazi zangu za shamba na kazi ya kukururuka tu kiguu na njia kila mtaa.
Mwanamke hadi sasa hivi hajarudi na mimi hali yangu hii jinsi ilivyo.
Yaani haya maisha nishachoka kabisa. Ngoja kwanza tukajaribu huko kijiji cha pili kama atakuwa sawa. Nikamuelezee sijui ataelewa. Odi mme wangu.
Karibu.
Aisee. Za hapa mme wangu.
Hapa kama unavyoona mke wangu, hamna kilichoongezeka na hamna kilichopungua, ni vile vile. Sijui uko ulipotoka ni kwema.
Huko nikotoka kwema. Sijui wewe unaendeleaje.
Maendeleo kama unavyoona mke wangu, hamna kilichoongezeka na hamna kilichopungua, ni vile vile.
Nimetoka huko kwa mdogo wangu. Bahati nzuri nimemkuta na mume wake. Kwa hiyo hapa mume wangu nimekuja kukufuata ili twende kule kijijini kwao, maana ameniambia wana mtaalamu wao kwao wanamwamini, anaweza akakusaidia.
Mke wangu, mimi sina pingamizi juu ya hilo, na hapa sio ni muda wa kupoteza juu ya hilo. Nachokuomba tu tufanye tuende tu, kama kweli anaweza kunisaidia nitashukuru sana mke wangu, maana mimi mwenyewe nishachoka na hii hali.
Basi sawa mume wangu, acha mimi niingie ndani niende nikafunge funge vitu niandae na chochote kitu kile upate kula, ili kesho asubuhi tuanze safari mume wangu.
Nitashukuru sana mke wangu kwa yote.
Haya mume wangu, sawa, mimi nipo ndani, ukihitaji chochote utaniita.
Haina shida.
Kwa mama mdogo siendi tena mama we. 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 Aja. Karibu kijana.
Hali wa Tanzania na mlio nje ya Tanzania. Kwa jina naitwa Tekla Samsoni. Kwenye series ya Ubaya nimeigiza kama Nonje.
Mtu ambaye naipambania ndoa yangu na kumhangaikia mume wangu apone, lakini naenda kupata dawa sehemu, kumbe huyu mama ndo anazidi kuniumiza zaidi. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, nawaomba msikose kuiangalia series yetu ya Ubaya, na pia msisahau kusubscribe na kushare kwa watu wengine. Pia kama kuna madhaifu yoyote yale, tunaomba mtuelekeze, tupo tayari kuyapokea maoni yenu. Asanteni, karibuni kuangalia series yetu na zingine zaidi ya hizi.